Ya mwisho kabla ya Sabato. Hotuba yetu imejengwa katika Injili iliyo tamu kama sega la asali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injili kama sega la asali. Injili kama sega la asali. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana ile chapter ya 17. Chapter ya 17. Chapter hii ina ombi la kikuhani. Yesu anasimama katikati ya mwanadamu ambaye amehukumiwa kufa milele. Kwa upande wa pili kuna Mungu mtakatifu asiyekufa, Mungu aliye na neema isiyo ya kawaida. Yesu anasimama katikati kwenye ule usiku, na ilikuwa ikielekea Ijumaa kama ya leo alfajiri. Yesu katika kile chumba cha juu, kabla ya kupitia kwenye kijito cha Kidron na kuelekea Gethsemane, aliomba ombi la kikuhani. Wakati huo wanadamu wengi walikuwa usingizini, wamelala. Hata leo hii mchana na usiku Yesu hajaenda mbinguni kwenda kunywa juisi. Mchana na usiku anatuombea. Haleluya! Moyo wake unapasuka anavyoona wazazi aliowapatia responsibility ya kulea watoto hawalei, moyo unapasuka. Lakini anasema damu yangu, damu yangu, damu yangu kwa ajili ya wazazi. Ombi la kikuhani jioni hile katika Yohana hii 17, unaona yeye asiyehitaji wokovu anataabika kuwaombea watu wanaohitaji wokovu. Yeye aliye na uzima anataabika kwa ajili yetu tusiohitaji uzima. Yeye aliye majumuisho ya zawadi ya mbingu kwa ajili ya wanadamu, majumuisho, eti anatuombea, but we are fast asleep. Yohana 17. Yohana 17 ina mafungu yapatayo 26. Nadhani kama kuna chapter ndani ya Biblia shetani angalipenda iondoe yote, ni hii. Maana inamwonyesha Yesu kama Mungu aliyekuwa na Mungu Kabla vyote havijaumbwa. Ni chapter inamwonyesha Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu aliyekuwa na umoja na Baba kabla ya vitu vyote kuwa. Yohana sura ya 17. Ungalaniambia nipendekeze chapter ya kusoma kila siku kwa yule anayenisikiliza sasa, soma hii chapter daily. Yohana 17 mafungu yako 26. Mimi nitasoma machache tu kuanzia fungu la 20. Na Yohana hii 17 imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Kama mnaona vidole hivi, ngapi? Ngapi? Let me be calm. Ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza, Yesu anajiombea mwenyewe kwa Baba, akiomba ule utukufu aliyokuwa nao na Baba aurejeshe tena katika saa ya giza kuelekea kumwokoa mwanadamu milele. Sehemu ya pili, Yesu anaombea maswahaba wake, anaombea marafiki zake, anaombea mitume 12 akijumuisha na yule atayeingizwa baadaye ku replace nafasi ya Yuda. Anaombea marafiki zake, anaombea. Sisi ni marafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuombea mchana na usiku. Sehemu ya tatu, anaombea washiriki wote wataoliamini jina lake kutokana na ujumbe wataoenda kuhubiri mitume, ambao ndio huu uliotufikia leo. Ndipo ninapoanza kusoma 20. Wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Yaani anaombea, yaani neno lao ndio limekuwa neno la Yesu, neno la Yesu limekuwa neno lao. Haleluya! What a blending! Naombea hao watakaoliamini neno lao, maana yeye yu ndani yao na wao ndani yake, na yeye alivyo ndani ya Baba na Baba ndani yake, ndio sisi tutakuwa ndani yake. A wonderful and a mysterious blending. La kusomeka fungu la 21, wote wawe na nini? Kanisa wote wawe na nini? Wote wawe na nini? Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba ndiyo wewe uliyenituma. Haleluya! Wapendwa, kama hatuna umoja katika ngazi ya familia, hatuna umoja kati ya wazazi na watoto, hatuna umoja kati ya washiriki na wazee wa kanisa, hatuna umoja kati ya kanisa na conference, hatuna umoja kati yetu sisi na conference kuu, watu hawawezi kuamini kwamba hili ni kanisa la Mungu. Lakini kama tutakuwa na umoja ambapo ndani yake Kuna gundi ya Roho Mtakatifu, watasadiki. Bwana Yesu asifiwe, ili wapate kuamini. Fungu la 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu, ili ulimwengu ujue kwamba ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi, ukawa agapao. Agape ni upendo wa Mungu kwa asiyestahili, upendo kwa asiyekutaka. Hiyo ndio inaitwa agape. Nataka kuambia, tunapochagua wenzi wa maisha tunawachagua kwa sababu wana qualities fulani, ana umbile fulani, ana mvuto fulani, ananifurahisha kitu fulani. Lakini Yesu, haleluya, haleluya kanisa, anakupenda jinsi ulivyo. Hata kama umepinda, anakupenda na mpindo wako, lakini yuko tayari kukunyosha. Haleluya. Kama ulivyonipenda mimi, ndivyo nimewapenda hawa. Hilo ni ombi linaendelea. Yesu hakuwa na chati na Mungu Baba, alikuwa anaomba. Yesu akaendelea kuomba, mbingu ikiwa kimya, malaika wakiwa wametulia. Yesu akaendelea kuomba. Baba, fungu la 24, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa. Bwana Yesu asifiwe. Wapate kuutazama utukufu wangu. Yesu ana utukufu usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huu utukufu Yesu anataka uonekane katika maisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia watoto hao wangekuwa wamefundishwa utukufu wa Mungu, wasingekuwa wanacheza cheza hapa. Sio tufumbe macho, vinafumbua macho. Sema ni muda wa kuomba, vinafinyana hapa. Havijaujua utukufu wa Bwana kama wazazi wao ambavyo hawajaujua utukufu wa Bwana. Wajue utukufu ulionipa. Yaani mimi wakati fulani niko pale chuoni Arusha, mkuu wa chuo akiniita Vice Chancellor, njoo ofisini kwangu. Ninahakikisha ninaenda nikijua appointment ni ya kesho. Kwanza maombi nitakayokuwa nimepiga, ninaenda nimevaa suti kali, Bwana Yesu asifiwe, na tai imefungwa vizuri, maana naenda kumuona mtu ambaye ameinuliwa sana na amethaminiwa sana na kanisa la Mungu. Huendi hivi hivi tu. Hapo unaenda mbele ya mwanadamu aliye na utukufu wa mwanadamu. Je, mbele za Mungu wapate kujua utukufu ulionipa. Piga tu flashback pale Sinai. Mungu akamwambia, Musa, tengeza uzio, asivuke yeyote hapa. Atayevuka yumkini atakufa hakika. Hapo Mungu anajipanga kutangaza amri 10 za Mungu, na wahurumia wanaochezea amri 10 za Mungu, wakasome Kutoka 20, wauone utukufu wa Mungu. Wingu Jeusi lilikuwa juu ya mlima Sinai. Mlima Sinai unafuka moshi. Mlima Sinai unatetemeka. Na Mungu anambia hawa watu waoge na kufua nguo zao kwa siku 3 ndio waje hapa chini ya mlima. Lakini hata kama wamekuja wameoga na wamefua nguo zao, hawataki kuvuka huu uzio. Wakivuka hakika watakufa. That is God. Shangaa kuna mlevi amekuja hapa, nikasema asaidiwe. Hajui hapa ni sehemu iliyo na utukufu wa Mungu. Israeli walivyoona utukufu wa Mungu mtoa sheria au Yesu Kristo aliyekuja kuzaliwa baadaye na Mariamu, akasema, Musa, nenda kaongee na Mungu, utatuletea taarifa. Usipime utukufu wa Mungu. Ni heri upokee utukufu wa Mungu katika mazingira ya neema ambayo ndio haya. Kile kizazi kilichoangamia wakati wa Nuhu kilikataa utukufu wa ujumbe wa neema ambao Nuhu alikuwa akihubiri katika miaka 120. Katika wiki hii wapendwa, nimekuwa nikihubiri utukufu wa neema ya Yesu. Leo hii ni raundi kama ya 6 na uhubiri utukufu ulio katika neema ya Yesu ukiwa na msukumo na mguso wa Roho Mtakatifu. Lakini huenda baadhi yetu tunaona ni mzaha mzaha, mimi naondoka. Waujue utukufu ulionipa tangu mwanzo. Yesu akaendelea kuomba, kwa sababu ulinipenda kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. End of quotation. Wale ambao wana mashaka Yesu ni Mungu au sio Mungu, una mafungu 26 tu ya kusoma. Hata kama umekomea darasa la kwanza utaelewa, unless uwe na mapepo. Tarehe ya Julai 1, 2013, Rais Obama wa wakati huo wa nchi ya Marekani aliitembelea Dar es Salaam, Tanzania, akatua Dar es Salaam. Isikilize, nazungumza hapa kitu inaitwa utukufu. Ake wengine kusema utukufu hamuelewi. Tuone utukufu wa Rais Obama ambaye Wakenya wote mnaokoo naye. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Kogelo huko sijui. Alipokuja Tanzania katika tarehe hiyo, alikuja na ndege inayoitwa Air Force One. Alipokuja, labda nielezee Air Force One hiyo ni nini. Hiyo ni sawasawa na ikulu ya Marekani inayoruka angani. Air Force One ni sawasawa na Pentagon inayopaa angani. Air Force One ni sawasawa na jeshi la Marekani inayoruka angani. Air Force One ni sawasawa na hospitali ya rais inayoruka angani. Na alipokuja na hilo lidege, mitandao yote ya simu ilizimwa. Si Vodacom, sio Airtel, sio, ilizimwa. Maana Rais Obama wa Marekani anakuja na utukufu kutoka Marekani ili aweze kuweka umoja kati ya Tanzania na Marekani. Na ili jidege kubwa lilipokuja Tanzania, nani ilikuwa limemeza gari inaitwa The Beast, gari nyeusi inaitwa Mnyama. Sichezi na Marekani. Gari inaitwa Mnyama, The Beast.
Hiyo gari, wajuzi wa mambo ya kisiasa wanasema kwamba ndiyo gari iliyo na usalama kuliko gari nyingine yoyote duniani. Huo ni utukufu wa rais wa Marekani. Na alipokuja Rais Obama nchini Tanzania, barabara za jiji la Dar es Salaam zilimwagiwa sabuni ya Omo, wakamwaga na maji mengi, wakapiga deki barabara. Maana Rais Obama amekuja Tanzania akiwa na utukufu wa Marekani. Lakini tunapozungumza utukufu wa Yesu, haleluya, Yesu hahitaji Air Force One, anazungukwa na makerubi wanne, haleluya. Yesu hahitaji Pentagon, maana yeye mwenyewe ni Bwana wa majeshi, Mungu miliki. Yesu hahitaji hospitali ya Air Force One, maana yeye mwenyewe ni mponyaji, haleluya. Yesu hahitaji the beast. Yeye anapokuja anakuja na utukufu wa baba yake, anakuja na utukufu wa malaika. You cannot even begin to think in comparison. Yesu anapokuja katika moyo wa yule anayemtaka, hahitaji njia, maana yeye mwenyewe ndiye njia, kweli na nini na uzima. Anasema yote hayo mwanangu, nataka tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe na umoja. Na wapendwa, mchana wangu kuambia kwamba ajenda ya umoja iko kwenye moyo wa Mungu. Haleluya. Mungu alipokusudia kumuumba mwanadamu alisema na tuumbe mtu. Kwa nini? Kwa nini? Huo ulikuwa ni umoja. Mungu anaposeti mpango wa ukombozi wa mwanadamu anafanya katika umoja. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu. Mungu Baba akamtoa mwana, maana na umoja na mwana. Mwana naye akachagua kukubali kuja kuifia dunia, maana na umoja na Baba. Naye Roho Mtakatifu hakubakia nyuma. Mariamu akatwaa ujauzito kwa uwezo wa nani? Umoja. Shetani alianza ajenda ya kupinga umoja tangu mbinguni. Akaja akatibua umoja kwa wazazi wetu na akamsumbua sumbua Yesu pale msalabani. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na umoja na Baba, alifufuka akashinda kaburi. Haleluya. Ndoa nyingi leo hii Keumbu, Tanzania na elsewhere zina shida kubwa, maana zimekataa umoja ambao Yesu anautaka. The whole essence, wazazi hapa Keumbu kwa na struggle ya malezi, maana hatuna umoja na Mungu wa mbinguni. Mchana wa leo Yesu anataka tuwe na umoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe na umoja naye. Shetani anti umoja. Yuda kwa kukataa umoja, unajua kilichomkuta. Kora na Dathan na Abiram kwa kukataa umoja, mnajua kilichowakuta. Ardhi ilifumuka wakamezwa. Kizazi cha Sodoma na Gomora kwa kukataa umoja, unajua kilichowakuta. Je, hapa Keumbu, kwa nini msiukubali huu umoja ambao Yesu alituombea na anaendelea kutuombea saa hii? Kinanda. Mzee Gadson, naomba uniletee vitu vyangu hapa.